Dunia Duara.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu katika Dunia Duara, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu. Jina langu ni Hamisi Christopher, shikana nami mpaka tamati. Karibu. Na mtazamaji, moja kwa moja tukianza habari ya kwanza, tunaambiwa kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameeleza kuwa viongozi ndio wenye dhamana ya kusukuma gurudumu la maendeleo katika maeneo yao na kushughulikia kero za wananchi na sio kufanya siasa. Mwanahabari wetu Bupe Mwakyusa ana undani wa taarifa hiyo.
Katika kikao kazi alichokifanya na wakandarasi na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo wakuu wa wilaya, ameeleza kuwa suala la maendeleo katika nchi linahusisha viongozi na utatuzi wa kero za wananchi. Suala la afya limeonekana kuwa ni moja ya mjadala ambao mkuu wa mkoa ameeleza.
Nikianza na mradi wa afya, tuna vituo vya afya vinavyoendelea kujengwa ikiwepo na kile kituo cha afya cha pale Buguruni pamoja na kwa ndugu zetu wa Kinondoni Kigogo nafikiri. Hivi vituo naomba vikamilike kwa wakati. Naomba vikamilike kwa wakati kwa sababu tunahitaji matokeo ya ahadi ya Mheshimiwa Rais yatimie kwa wakati. Nafikiri tulifanya ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza na sisi rasi alifuatilia. Tumepata zaidi ya bilioni 1.7 kwa ajili ya kukamilisha lile jengo lililokuwa linafahamika kama la bima. Sasa sio jengo la bima kwa sababu sio fedha ya bima. Maana hiyo pesa, na jana tulikuwa tunakamilisha mazungumzo, spidi tunataka iwe kubwa na mna uwezo wa kwenda ghorofa 5 ili kuhakikisha kwamba Mwananyamala inakuwa na uwezo mkubwa wa kuwahudumia watu walio na kipato na wasiokuwa na kipato. Lakini sambamba na hilo, tunamwomba Mwenyezi Mungu bajeti ya mwaka ujao 19-20 mpate pesa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo iko Mabwepande kule.
Maendeleo yanahusisha nguvu kazi za wananchi ambao ndio walengwa.
Viongozi wengi wa Ubungo hawahangaiki na maendeleo, wanahangaika na siasa. Sababu nimesikia hata zile 10% tulikuwa kwenye mikutano wananchi wanazilalamikia, kumbe nimekuja kuambiwa zinatoka kinyemela nyemela. Na watu wengine wanajipambanua kama ni 10% kwa ajili ya kisiasa badala ya kuwa ya maendeleo, hasa wananchi wale ambao wana vikundi vyao. Na moja eneo ambalo hatujafanya vizuri ni eneo la afya kwa Ubungo. Eneo jingine ambalo hatujafanya vizuri ni eneo la barabara. Lakini eneo jingine kwa wana Ubungo ambalo lina matatizo ni eneo la maji. Kwa afya, maji, barabara na elimu kwa kiwango fulani inabidi tuongeze jitihada. Nafahamu kuna wabunge, nafahamu kuna meya, lakini wameshindwa kusimamia vizuri majukumu yao. Na ndio maana hata nikiangalia hapa utaona mamea wa manispaa zingine, lakini simuoni meya wa Ubungo. Hiyo ni tafasiri ya kwamba mambo ya maendeleo ya wananchi hayana kipaumbele kwao, wao kazi yao kubwa ni siasa.
Ni ngazi ipi ni muhimu ambayo mkuu wa mkoa Paul Makonda ameieleza?
Si dhambi unapojenga shule na mkakati mlionao nyinyi maafisa na wakurugenzi, mweke na mkakati wa ofisi za walimu. Swala kwa mnajenga madawati alafu walimu unawaacha pembeni halipendezi hata kidogo. Wako walimu wanakaa chini ya miti na hilo halina picha nzuri. Tukikazana sana kuwajengea wanafunzi alafu tukasahau walimu, Ni sawa kumwacha mpishi anapigwa na jua au anamwagiwa mvua, ananyeshewa na mvua, alafu anaenda kupelekewa chakula, yeye yuko mezani ametulia. Tuweke mpango wa ujenzi wa madarasa sambamba na ujenzi wa ofisi za walimu. Ni matumaini yangu ya kwamba uwezo huo tunao na mfano tumeshakwisha kuonyesha. Kwa ni vyema tukaendana moja. Si akafikia hatua mwalimu anaona wanafunzi wanajengewa tu, wanajengewa madarasa, wanajengewa vyoo. Baadhi ya shule zingine tumeenda unakuta walimu wanagombania vyoo na wanafunzi, mpaka inafika hatua wanafunzi wanasimamishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu mwalimu anapokuwa yuko uani. Sasa jambo hili sio zuri. Na wakati mwingine tujichukulie kama sisi tungekuwa sisi ndio hatuna ofisi, tungefanyaje hizo kazi? Kwa niwaombe na niwasihi katika ujenzi mnaoendelea nao wa madarasa, basi msiache kuwakumbuka walimu. Ofisi moja, na uzuri kwamba majengo yao ni jengo moja linakava kila kitu.
Aidha, mkuu wa mkoa amewataka viongozi na wanajamii kushirikiana katika ukomeshaji wa masuala ya ulawiti ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa katika jamii. Bado viongozi wanao mchango mkubwa wa kuharakisha maendeleo hususan katika awamu ya tano ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni wito huo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa viongozi ambapo amesema wanatakiwa washughulikie maendeleo ya wananchi. Tunaelekea katika taarifa nyingine. Kampeni za uchaguzi katika klabu ya Yanga zimezinduliwa rasmi huku kukishuhudiwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla akinadi sera na vipaumbele vyake kwa wanachama wa klabu hiyo. Akle Mkumbata leo mapema amefika hapo na kutuletea taarifa ifuatayo.
Hatimaye kampeni za kuwania nafasi ya uchaguzi ndani ya klabu ya Yanga unaotarajia kufanyika tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu rasmi zimeanza leo, huku tukimshuhudia Dr. Mshindo Msolla akijinadi mbele ya wanachama wa klabu hiyo kumpa ridhaa ya kuongoza klabu hiyo kongwe hapa nchini.
Kwanza kabisa muhimu ni swala la kujenga umoja ndani ya klabu, wanachama na wapenzi wote. Tunafahamu saizi klabu haina ule umoja, kumekuwa na makundi mbalimbali, na siku zote umoja ni ushindi. Siku zote huwezi kuwa na timu, huwezi kufanikiwa kama tayari kuna makundi ndani ya klabu. Makundi haya yameenda kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi lengo langu, kazi yangu ya kwanza nikija hapa, na ndio sababu leo nimekuja na nani, na mtoto wangu. Nataka sina makundi, sina upande. Nataka mpira ufanye nini? Uchezwe na klabu yetu iende inavyotakiwa. Kwa hiyo la kwanza muhimu kwangu nitahakikisha kwamba najenga umoja kwa vitendo. Makundi yale yatakuwa pamoja na najua ni makundi ya namna gani. Kwa hiyo la kwanza ni kujenga umoja, lakini la pili, ndani ya kujenga umoja nitafanya kurudisha timu kwa wananchi. Lazima timu ya wananchi, hii ni timu ya wananchi, lakini ilikuwa haijarudishwa kwa wananchi. Kwa hiyo nitafanyeje? Cha kwanza nitaimarisha matawi yaliyopo. Kurudisha timu kwa wananchi lazima tuwe na wanachama ambao tunao. Kwa hiyo ni mbinu gani nitaitumia? La kwanza lazima tuimarishe matawi ambayo yapo. Ni dhahiri yale matawi yapo, lakini mengine hayana uongozi kwa muda mrefu na wanachama wengi sio hai. Anakuwa ni mwanachama lakini hajalipia kadi miaka mitatu minne. Hatuwezi kwenda bila hilo. Lakini la pili ni kuanzisha matawi mapya. Mimi nazunguka nchi sana. Hata nilipochukua fomu hapa siku ya pili yake nilikwenda mikoani. Yanga naamini na wapenzi wengi kuliko klabu yoyote hapa Tanzania. Lakini tatizo kubwa ni namna kuna ukiritimba, kuna taratibu ambao sio rahisi kwa mtu kuwa mwanachama. Tumekuwa na mlolongo mrefu mno, lazima kila mtu aje da, lakini lazima tubadilishe, lazima tuwe na utaratibu mpya ambapo matawi mengi yataanzishwa na lazima turahisishe namna ya watu kuwa wanachama. Na imani msingi wa sisi kama timu ya wananchi lazima tuwe na wanachama wengi zaidi. Kwa hiyo la pili muhimu kwenye kurudisha timu kwa wananchi ni lazima tuimarishe matawi, lakini lazima tuanzishe matawi mapya. Kwa namna gani? Haya nafikiri nikishakuwa tayari nitaelezea namna gani tutakiwa tuimarishe matawi.
Lakini pia Mangeta Chota, mgombea pia katika nafasi ya makamu mwenyekiti, naye amesema kuwa endapo atapewa ridhaa ya kuongoza klabu hiyo atahakikisha Yanga inarudi katika hadhi yake, hususani pia katika matumizi ya rogo ya klabu hiyo.
Kwanza moja, tunaimba mabadiliko kwamba kwa jinsi ilivyo sasa tunahitaji twende kwenye mabadiliko, na mabadiliko hayaepukiki.
Kwamba ni lazima tuende kwenye mabadiliko kwa maana ya uendeshaji wa klabu yetu, tutoke katika uendeshaji wa kizamani tuende katika uendeshaji wa kisasa. Uendeshaji wa kisasa huo utatupelekea kwenda kwenye mabadiliko ya kiuchumi pamoja na kisoka, ili wanayanga wanalifahamu na wanatambua hivyo. Na bahati nzuri wanajua kwamba katika uchaguzi wa tarehe 5 Januari, tarehe 5 Mei, makamu mwenyekiti wanakwenda na chota. Wao wameamua hivyo na mimi wala siwezi nikawazuia. Hii ni sawa na kuzuia mawe ambayo yanatoka mlimani. Kweli tumekuwa na mkwamo kwanza wa kiuchumi, na kwa jinsi ilivyo ya hii sasa imekuwa imetokana kwamba klabu haina uongozi. Sasa ni ngumu sana mambo kwenda vizuri kama hakuna uongozi. Lakini na imani tunapokwenda kupatikana viongozi, haya mambo yote tutakwenda kuyaweka sawa. Hilo liko wazi na wala halina shaka ndani yake kwamba klabu itakwenda kunufaika na rasilimali zake, rasilimali watu pamoja na rasilimali majengo pamoja na hiyo logo ambao sasa kwa klabu za wenzetu umekuwa inaingiza inasaidia sana kuingizia klabu mapato makubwa.
Tarehe 5 mwezi wa 5 ndio wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wataenda kuamua, je, ni nani kiongozi sahihi wa kuongoza klabu yao, hasa katika wakati huu ambapo klabu hiyo imeweza kukumbana na changamoto mbalimbali, ambapo wanadhani tarehe 5 ndio wataenda kujikomboa hasa katika harakati za kufanya uchaguzi. Nikiripoti kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam, Akrem Kumbata, Mlimani TV, Erim Kwanza.
Mtazamaji, ni taarifa yake hiyo mwanahabari wetu Akley Mkumbata akitujuza zaidi, na taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi. Baki nasi, tukirejea tutaendelea. Mtazamaji, ni kushukuru wewe kwa kuendelea kuwa nasi, na hii ni Dunia Duara, na sasa tumerejea baada ya kutoka mapumziko mafupi. Baada ya kampuni ya kubashiri matokeo michezoni ya SportPesa kuitangaza klabu ya Simba kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Sevilla kutoka Hispania, kwa upande wa Yanga wanachama wao walalamikiwa kufikia hatua hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Baada ya kampuni ya kubashiri matokeo michezoni, kampuni ya SportPesa kuitangaza klabu ya Simba yenye maskani yake mitaa ya Kariakoo kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Sevilla ya Hispania, wanachama wa klabu ya Yanga wamesema maamuzi yaliyofanywa na kampuni hiyo si sahihi.
Kwangu mimi ni maamuzi ambayo kwanza hayajanifurahisha binafsi, lakini kingine ni maamuzi ambayo yamewakwaza wanayanga walio wengi, kwa sababu hayakuwa maamuzi ya kisports, yani hayakuwa maamuzi ambayo yalikuwa yana weledi katika kile ambacho wao walikipanga kabla ya leo kwenda kwenye maamuzi. Kwamba baada ya kuja mwaliko kwamba Sevilla wanatakiwa waje kucheza na klabu mojawapo ya Tanzania, kulitokea condition kwamba ni lazima Simba na Yanga wakutane wacheze, mshindi ndo aende akaiwakilishe nchi, kwa maana kwenda kucheza na Sevilla. Kwamba Yanga walikubali kucheza na Simba muda wowote, wakati wowote, kwa maana kwamba tungeshinda tungekwenda kuiwakilisha nchi, tungefungwa tungebaki kwamba mwenzetu amekwenda kuiwakilisha nchi. Lakini kilichotokea ni kwamba ni mwendelezo, kwa sababu ambacho kimetokea kwamba SportPesa wanasema kwamba waliwachia jukumu TFF la kuchagua klabu, sio kwamba huu ni mwendelezo wa kile ambacho wanayanga walio wengi ama Watanzania kwamba wanaitazama TFF kwa jicho la kwamba TFF wana klabu yao kwenye taifa hili.
Mimi nina imani ya maamuzi yatatoka nani kwa SportPesa, maamuzi wameyatoa TFF. Kwa sababu kihalali itakiwa iwekwe mechi ichezwe, alafu mshindi acheze na Sevilla.
Mimi naamini wakati tunaingia mkataba tulikuwa tuna haki sawa, na haki sawa zilikuwa kwamba sisi na Simba tulikuwa tulidhaminiwa na SportPesa kama vilabu ambavyo vinadhaminiwa na SportPesa kama wadhamini wetu mkuu. Lakini inashangaza kuona maamuzi mengine ya kunufaisha moja ya klabu yanapewa yanakwenda upande mmoja, upande mwingine hauna maana. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni ubabaishaji, na nadiriki kusema kwamba ni bora kukosa udhamini kuliko kuwa na udhamini wa ubabaishaji ya aina ya SportPesa. Kwa sababu huu mchakato sio kama leo umeibukia TFF na kutangazwa. Mchakato ulianza kwa vikao. Katibu mkuu Amini Kaimu, katibu mkuu wa Yanga aliitwa na akakaa na SportPesa na baadhi ya viongozi wakakubaliana kwamba Simba na Yanga wakutane, atakayekuwa amefungwa mshindi atacheza na Sevilla. Simba alikataa akasema hawana muda wa kucheza na Yanga kwa kipindi hiki. Wakasema okay, kama haiwezekani basi twende tukafanye kitu kingine. Simba na Yanga wachanganye wachezaji wacheze na Sevilla. Ikaonekana haiwezekani, hakuna klabu inayokubali. Option ya tatu wakaja na kwamba basi vilabu vichezeshwe draw, atakayekuwa ameshinda kwenye draw acheze. Hilo pia limeshindikana. Leo tunashangaa watu wanaibuka TFF wanakwenda kuitangaza Simba inacheza na Sevilla. Kwa kigezo kipi?
Hatujui ni kigezo ni kitu gani. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona ni ubabaishaji, tena ubabaishaji uliokithiri, ni ubabaishaji wa aina ya mdhamini ambaye stahili kuidhamini Yanga. Hata kama tuna matatizo ni bora tubaki na matatizo kuliko kudhaminiwa na mdhamini mbabaishaji aina ya SportPesa, kwa sababu nasema hivi kwa maana ya kwamba kitendo cha kuipatia nafasi Simba kucheza na Sevilla, klabu yao inanufaika. Yanga tunaendelea kudhoofika na tunaendelea kudhoofika katika vitu viwili au vitatu. Kitu cha kwanza wanapata faida. Faida ya kwanza watapata pesa. Faida ya pili wanapata exposure, wachezaji wao wanapata uzoefu, wanazidi kupata kwa maana wanapata exposure kwa ujumla, kwa maana kwamba wanacheza na klabu ya wachezaji wenye quality ya juu. Na faida ya tatu wanazidi kutunyong'onyezea sisi vizazi ambavyo viko hivi sasa, wakaiona Yanga ni klabu ambayo ina thamani.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, miongoni mwa taarifa ambazo tumekuletea, tunashukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia hapo awali mpaka hivi sasa. Na mimi kwa upande wangu nimshukuru kila mmoja ambaye amefanya Dunia Duara kukufikia hapo ulipo. Jina langu ni Hamisi Christopher, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati maridhawa. Kwa heri kwa sasa.